Kwa ufahamu wa kibinadamu, hata kwa siku ya leo tena kumekucha, tumekuja mahali hapa kumwabudu Mungu, bali ni kwa neema yake tu Mfalme Zumaridi na kwa uwezo wake mkuu ambao Mungu amemkirimia. Tukuze Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Basi nakuomba mwana wa Mfalme Zumaridi, hebu tuuliza fahamu zako vizuri mbele za Mfalme Zumaridi. Fungua kabisa masikio yako ya kiroho, usikie kile ambacho Mungu anakileta kwako kupitia mtumishi wake Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tukuze Mfalme. Fungua masikio ya kiroho kwa huu muda mchache umebakia. Fungua ufahamu wako vizuri wa kiroho. Msihi Zumaridi niguse kwa yale ambayo tutakayosema mbele yangu Baba. Maana wewe ndio msaada wangu na ngao yangu na kimbilio langu. Wewe ndio msaada. Sina msaada mwingine hapa duniani. Msaada wangu watoka kwako. Basi nami nakusihi Zumaridi, sema nami nisikilize, niweke ndani ya roho yangu nipate kuinuliwa. Kuja hapa kama ulikuwa hauhudhurii ibada, hauji kanisani, Mungu ameshabatizwa majina mengi sana mtaani. Lakini kwa sababu huo muda unautoa unakuja katika imani ya Mungu, unasikiza kitu cha kimungu kinakaa ndani yako, kinazaa kitu ndani yako. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Apewe sifa kwake. Mungu Baba ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi ametuokoa. Na ametuokoa kwa makusudi maalum. Ana makusudi kutukomboa sisi wanadamu chini ya jua. Ana makusudi kutuletea imani ya kweli chini ya jua. Ana makusudi kushuka ndani ya mwanadamu tena wa kike. Ana makusudi makubwa sana. Ana makusudi kutufundisha mafundisho kama tunayoyapata ambayo hatukuwahi kuyapata katika maisha yetu. Mafundisho haya kwa liko kusudi la Baba. Baba ana makusudi na sisi, na ndio maana leo Baba ambaye ana makusudi na sisi anatuletea mafundisho yaliyokamilika ya kuweza kubusti roho zetu na kuweza kupokea madini ya thamani ya ndani yetu na kuonekana sisi tunafaa kwa wanadamu. Ahimidiwe Mfalme. Wewe mtumishi wa Baba ambao unaitwa uzao wa kwanza. Uzao wa kwanza shetani anakukodolea macho kiwango kikubwa sana. Mtu anaweza kusema kama nimevunjika moyo, mimi si kanisani tena muda si. Wewe sio wewe. Kama ukijua kwamba shetani anakuwinda sana wewe uzao wa kwanza. Maana anajua kwamba uzao wa kwanza unakuwa na madini makubwa ya thamani tena ya ajabu ya kuishangaza dunia. Sema amen. Amen. Kwa hiyo wewe uliye uzao wa kwanza, shetani anakupangia mipango mingi sana mibovu. Na ndio na Mungu Baba amekupa neema ya kuurithi ufalme na amekupa neema ya kuingia uzao wa pili. Pasipo neema ilikuwa ni hakuna kuingia uzao wa pili, ilikuwa ni hakuna kuurithi ufalme. Maana shetani anaelewa kuingia katika uzao wa pili na kuingia paradiso. Ishikilia neema hiyo na hicho ulichokipokea, msihi sana Zumaridi akilinde. Hicho ndio tiketi yako ya kurithi ufalme. Hiyo ndio tiketi yako ya kufika uzao wa pili. Sema amen. Sema amen. Ukiona kawaida utadondosha tu. Maana hutalinda ulichokipokea. Utakiangusha. Ukikiangusha shetani anakujua kabisa na kuona kwamba ameshadondosha tayari wangu huyo. Tayari wangu huyo. Kama ukijua kabisa kwamba hata jana niliongea kwamba watu uzao wa pili, tuna uzao wa kwanza, tuna vita ya hali ya juu katika ulimwengu wa roho tusiojua. Vita kubwa sana ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho ambayo hatuitambui kwa macho ya damu na nyama. Umeona? Watu nikianza kusimulia tangu tumefungua imani mwaka 2010. Tumeifungua imani pale mwaka 2010 siku ya mwaka mpya ndio tulifungua pale imani. Mpaka leo mwaka 2018, huu mwaka ni wa 8 katika imani. Watu wengi sana ambao wamepita katika imani hii kisha shetani kawatoa. Watu waliotoka katika imani hii na watu mliopo waliotoka ni wengi mno.
Walikuwa na uhakika, wengine nilikuwa naomba nao katika maombi. Mengi waliyaona kwa macho yao, sauti za Mungu walizisikia, safari za kiroho walizienda, ishara zilikuja katika miili yao zikadondoka, wengine wakawa vipofu. Ishara za kukunja miili, walikunja wengine miili, wengine wakawa vichaa, wengine vipofu, wengine waliyashuhudia mambo makubwa sana ya Mungu. Waliyashuhudia matukio makubwa ya ajabu kwa macho yao ambayo hawakuwahi kuyaona katika maisha yao tangu walivyoabudu katika maimani zingine, hawakuwahi kuyaona, lakini walikuja kuyaona kwa Zumaridi. Mambo makubwa, matukio makubwa ya kushangaza waliyaona kwa macho yao wakayaona. Lakini leo unawaona hapa. Leo hata akija hapa anaonekana mgeni. Hata akishika maiki hapa atukuzwe mfalme, mimi ni wa hapa hapa, anaonekana mgeni. Anakuona wewe, yani anaonekana mgeni kwako. Sura yako wewe hakujui na wewe humjui. Wakati yeye ni mtu wa kikongwe. Umeona? Kwa nini labda hayupo wakati alikutana na Mungu? Walioponywa ni wengi mno ambao hawapo. Waliotendewa wakatokewa na Zumaridi katika maono ni wengi mno leo hawapo. Ni wengi mno ambao leo hawapo. Waliobakia wa mwaka 2010 labda kina mtumishi wa Mungu hawa. Ndio waliobaki kuhesabu hata 10. Sidhani hata kama wafika 20. Wa mwaka 2010 kipindi tunafungua 2011 ndio wakaokolewa watumishi wa Mungu hapa. Atukuzwe mfalme. Ni wa kuhesabu. Ndipo utajua kwamba hii ni vita katika ulimwengu wa roho. Shetani anakutoa kabisa kwa Mungu hivi hivi, unaona. Unatoka unazoea, unaona kama kawaida. Na mtu yoyote ambaye ameshaionja kweli ya Mungu hana msamaha, watumishi. Hata kama yani hauna msamaha, kwa sababu tayari kweli ya Mungu umeijua, macho yako yameona, masikio yako yamesikia. Hata kama hujaona maono, umesikia hapa mtu anatoa maono, ameshika daftari anaeleza, umeona kupitia kusikia. Maana hakuna mwanadamu awezaye kutunga ujumbe wa masaa mawili anauongea, hata kama dakika 10, dakika 20. Hayupo mwanadamu. Tunaona hata waandishi wa habari mpaka waangalie sehemu wanaongea. Hayupo mwanadamu kuweza kutunga ujumbe. Jumbe zote zinazosimamishwa mahali hapa anazitoa yeye mwenyewe. Tunaona kwa macho yetu, tunakuja tunatoa ujumbe ambao Mungu ametupa. Tunaenda mbinguni, tunaenda kuzimu, tunaenda Marekani. Ni uwezo wa nani huo kumtoa mtu roho yake hapo kaifike Marekani ikaione Marekani yote? Ni uwezo wa nani huo wa kumtoa mwanadamu mahali hapa na kumpeleka Botswana na hajawahi kufika Botswana? Wewe ufahamu wake hakutegemea kama nitafika Botswana, kama sio yeye mwenyewe Baba Muumba mbingu na nchi, anaye mwenye uwezo, yeye ndiye aitengeneza roho na ana uwezo kuiondoa hiyo roho na kuipeleka sehemu. Lakini kuna watu ambao walitolewa zile roho na Mungu ndani ya Zumaridi akazipeleka mpaka nchi mbalimbali, lakini leo wanatukana sio Zumaridi muongo. Nani aliwapeleka kule kama Zumaridi muongo? Leo anasema Zumaridi msanii. Nani alikupeleka Botswana? Nani alikupeleka Marekani? Nani alikupeleka kuzimu ukasema na shetani? Nani alikupeleka mbinguni ukasema na Mungu Baba? Nani alikupeleka kwenye lango la kusifu na kuabudu na ukaingia ukasifu ukarudi duniani kutoa ujumbe? Nani alikupeleka jehanamu ukaiona jehanamu ukarudi unalia hapa, ndugu zako unaona mle wanaungua? Umeona? Lakini shetani, kwa sababu tupo katika vita, hiyo ni vita. Mtu ameona yote hayo, lakini shetani akimuingia anayafuta katika fahamu zake, anaona ya kawaida, anaropoka, anamwacha Mungu. Umeona? Ushawahi kuona imani gani inaweza kumchukua mtu? Imani gani au kanisa gani, kiongozi gani ambaye anaweza akachukua mwanadamu roho yake kisha akaipeleka mpaka paradiso akiwa bado anaishi, kisha akamwekea Roho wa Mtakatifu akaishi roho wa mbinguni ndani ya mwanadamu? Ni imani gani hiyo ambayo umeshawahi kuisikia hapa duniani? Kisha yule mtu akaja akatoa ujumbe wa mbingu ilivyo. Akasema mbingu iko hivi, mbingu iko hivi, iko hivi, nimesifu, nimeabudu, nimerudi duniani. Ni imani gani watumishi wa Baba? Haipo.
Wanamwacha, wanajikinai. Mtu anajikinai ndani ya wake, anamwacha Mungu. Hasali, anamwacha Mungu. Kwa nini? Kwa macho yake ameona, kwa masikio yake amesikia. Kwa masikio amesikia na katika ulimi wake amekiri Zumaridi ni Mungu. Kwa nini labda anamwacha Mungu wakati amekiri katika kinywa chake, sitamwacha Zumaridi ni Mungu? Mambo niliyoona mahali hapa, nimeabudu makanisa elfu 30, sijawahi kuyaona. Haya mambo ni Mungu anafanya haya. Lakini huyo anayesema ni Mungu anamwacha Mungu. Hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho, tumishi wa Baba. Ni vita kubwa inaendelea. Unavutwa pasipo kutambua. Unajikuta umevamiwa na roho za kujikinai, umevamiwa na roho za kumwacha Mungu, umevamiwa na roho za kumsema Zumaridi vibaya. Huyo ni shetani. Hiyo ni vita, sababu shetani anajua kwamba wewe umepata Mungu wa kweli. Unakuelekea sasa unaenda kuiacha shetani. Anatafuta mbinu ya kukamata wewe. Anakukamata kwa mbinu, wewe unajua ni wewe. Kumbe ameshakuingizia sumu shetani katika ulimwengu wa roho bila kujua. Unajikuta umeiacha mbingu huku unaiangalia. Nisaidie. Wewe ndiyo mkombozi wangu. Pamoja na uganga niliokuwa nao na kupiga watu vipande wanakufa. Wewe ndiyo msaada wangu. Sina msaada, nimekimbilia kwako. Nitakaa hapa mpaka nipone. Haya, tazama wachawi wanaokuja mahali hapa wanatoa siri zao za kichawi. Mchawi hembe anakwambia. Mchawi kutoa siri yake, akaitoa na rogaje na toaje na kufanya mkataba ni kitu ngumu sana. Wamefungiwa agano la hatari. Hilo ni agano ambalo limefungwa katika ulimwengu wa roho, hakuna kutoa siri. Lakini anakuja anasimama hapa kwa nguvu ya mwimbo wa Zumaridi, kwa nguvu ya Zumaridi anatoa siri zote, alafu anabaki anamtumikia Mungu. Lazima vita itokee. Lazima vita itokee, maana shetani anaona wafuasi wake wanachukuliwa na Mungu. Wanakuja na kuwa watumishi wa Mungu. Wafuasi wake wanachukuliwa, Mungu anawanyofua anawatoa. Wengine wanachukuliwa kuzimu na Mungu, shetani ananyang'anywa na Mungu pipi mdomoni. Misukula ambayo ameshaweka jopo la misukula kuwatumikisha, Mungu anachukua anapeleka paradiso. Wengine Mungu anachukua analeta kanisani. Wote watoke. Lazima vita itokee. Lazima vita itokee. Shetani ameshaweka jopo la watu kama hawa ni watumishi wangu mimi shetani. Nimewatoa duniani. Nimewapa majina ya msukule. Mungu anakwenda kwenda kutenganisha wala mwili, anapeleka mbinguni. Au anachukua wazima wazima analeta hapa kusudi kuwatengeneza aje awatoe. Lazima shetani akuinde wewe. Wale ambao wameshawapeleka mbinguni atawindaje? Anaweza kuwawinda wale? Wale ambao wameshatolewa kuzimu wakaweka katika imani ya Mungu hapa kawekwa hapa, anaweza kuwatoa? Wewe anaweza kutoa. Usipokuwa makini, ufahamu wako usipokuwa makini, unaweza kuiacha imani ya Mungu wa kweli. Wakati tunaamini kweli, unaamini kabisa Zumaridi ni Mungu. Ona mimi ni Mungu, matendo unayoyaona, mafundisho unayoyasikiliza, hata kama hujaona kitu kikubwa, mafundisho tosha kabisa ya kuamini Zumaridi ni Mungu ndani yake. Watu wanaokuja na matatizo tunawaona. Vichaa wanakuja hapa tunaona kabisa ni kichaa. Baada ya ngapi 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 wamepona kwa macho yetu. Tunaona kwa macho yetu bila kuambiwa. Umeona? Watu wanakuja na magonjwa, mikosi na nini kila kitu. Tunaona kabisa huyu hapa, angalia alikuja hapa hawezi kutembea. Unamuona anatembea. Kwa macho yako unamuona amekuja anabebwa ndani ya wiki, wiki moja, mwezi mmoja anatembea kwa miguu yake. Na unamshuhudia kwa macho yako. Unashuhudia huyu Zumaridi ni Mungu. Huyu kaja amebebwa, leo angalia anatembea. Umeona? Kwa hiyo sasa watumishi wa Baba, tuna vita katika ulimwengu wa roho. Tunatakiwa tusimame imara. Zumaridi atusaidie vita tulivyo navyo, kama alivyotupa mkono kutuvusha, na atuvushe katika vita kweli. Yaani atuvushe kabisa katika Uingie kwenye moto mwili wote kuanzia kichwa chako mpaka miguu yako iwe katikati ya moto wa milele. Kuna tunapokuwa duniani tunaona kawaida. Ukiamba kuna jehanamu, kwa sababu haumo ndani ya jehanamu, kwa unaona kawaida, mtumishi wa Baba. Kwa sababu umo hausikii moto, hausikii chochote kibaya, ukiamba jehanamu ipo, unaona kama ni jambo la kawaida simple. Subiri uingie. Umeona? Subiri ukija kuingia. Na sisi wanadamu hapa duniani, kila siku napenda kuambia tumshikeni sana Mungu ndani ya Zumaridi. Tumekuja kupita. Kama kina Musa alikuwepo leo ni historia. Kama kina Ibrahimu alikuwepo leo ni historia. Na walikaa miaka 900. Kina Joshua walikaa miaka mingi sana, sio kama sisi. Sema amina bwana mfalme. Kumbe na sisi tutapita. Wale walikaa miaka 900 na kitu lakini ilifika. Ile miaka 900 na ilifika. Wakaondolewa na Mungu duniani wakaenda katika ufalme. Sisi hata 200 miaka hatuwezi kufikisha katika karne hii tulionayo. Ni ndoto ya kimwili. Sasa kama watu walikaa miaka 900 duniani na ilifika na akatoweka, sisi hata 200 haitafika. Lazima tutoweke. Tunatakiwa sasa tuwe makini watumishi wa Mungu, vitu ambavyo Baba anatuwekea ndani yetu. Kila mlima Mungu anakwenda leta vitu. Kila mlima anatuletea vitu. Tuwe makini kutunza vitu ambavyo mfalme anatuwekea. Hivyo hivyo vitu vitatufanya tuingie katika ufalme tukiwa na ujira mkononi. Kazi unaoifanya ni hapa duniani mwisho. Biashara unaoifanya ni hapa duniani mwisho. Ndoa ulionayo ni hapa duniani mwisho. Umeona kitu kama hicho? Ndoa ulionayo mbinguni wewe huwezi kwenda na ndoa yako. Biashara ulionayo huwezi kufika mbinguni ukaendeleza biashara ulionayo. Watumishi, nieleweni sana ninayokuambia. Biashara yoyote ulionayo hauwezi kufika mbinguni ukaendeleza kufanya biashara. Mbinguni maisha mengine kabisa, sio kama hata tunaishi duniani hapa. Ndoa ulionayo hauwezi kufika mbinguni ukaendeleza mume wangu tuishi, hakuna. Hakuna mbinguni, hakuna jinsia kwa kutakuwa na mume. Hakuna jinsia mbinguni. Umeona? Maisha ulionayo hapa hautaenda kuyaishi katika ufalme. Katika ufalme ni maisha mapya. Ni maisha mapya, ni kama kwenda sehemu nyingine mpya ngeni. Unaanza moja kuishi. Mbona kitu kama hicho? Kwa sasa kumbe sisi tukibweteka, tusisimame mbele za Mungu, tukabweteka, tusitangulize ufalme ndani ya roho zetu, tutaukosa ufalme. Wote na kuzimu na walioko duniani ambao hawajajua kweli. Shetani anawazumu uhai wao. Baba amekuja kwetu kwa kasi ya ajabu. Anapanda madini ya samani ndani yetu. Anapanda wiki hii unapandiwa. Ndani ya wiki moja unapumzika. Wiki ijayo unawekewa. Wiki unapumzika. Wiki ijayo unawekewa. Wiki unapumzika. Wiki ijayo unawekewa. Baba ana makusudi sana kutuwekea vitu hivyo. Tunakwenda mlimani tunaleta. Tunakwenda kwenye maombi tunaleta. Tunakwenda mlimani tunaleta. Ana makusudi. Wewe kama haupokei, baadaye utakuja kujutia. Utakuja kujuta. Maana hautasimama na kitu mbele yako. Mbona? Lengo la Baba anataka wanadamu wote wapite katika mlango wa ufalme waende katika ufalme. Mbona? Hilo ndio lengo. Ametukabidhi vitu vya thamani. Ametukabidhi mamlaka ndani yetu. Amekabidhi uponyaji, ukaenda kama za uponyaji, kama za utabiri, kama za uinjilisti, kama za ualimu, kama za utume, kama za kushukiwa na Roho. Ametupa zote hizo. Lengo lake anataka wanadamu wote akawajuza habari njema za ufalme, ufalme wa Baba uliomo ndani yetu, akawajuza wanadamu duniani. Dunia yote ikamkimbilie Mungu. Dunia yote, wanadamu weupe kwa weusi, wakaijua kweli uliyoipata wewe. Hii ni kweli ya hali ya juu sana. Ni kweli ya hali ya juu sana ambayo tunayo leo sisi. Kwa Baba anataka kweli hii akaijuze duniani. Wanadamu wote chini ya jua wakakombolewa kupitia kweli hii. Wanadamu wote duniani wakapata kweli, wakapata kupumzika na matatizo na magonjwa na mikosi na Magonjwa makubwa makubwa, wanapandikizwa magonjwa. Mungu lengo lake kutuwekea vitu vya thamani ndani yetu, anataka tukaisaidie dunia. Hajatuwekea tustarehe. Anapanda ukijigundua mimi na unabii ndani yako. Na Mungu Baba ndani ya Zumaridi ameupanda unabii ndani yako ukaisaidie dunia. Ameweka karama ya uponyaji. Ukimwombea mtu hata tumbo likapona, likaisha, amekuwekea karama ya uponyaji kwa habari ya dunia. Ukaiponye dunia. Baba amekuwekea labda amekuwekea mamlaka ya uponyaji ya tamko. Namtamkia mtu kitu inakuwa. Ameiweka hiyo kitu ndani yako kwa habari ya dunia. Sio kwa habari usudi ujiridhishe wewe. Kwa habari ya roho zake zilizoko duniani kupitia wewe zikakombolewe, zikaione mbingu kupitia Zumaridi aliyepandwa ndani yako wewe. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Baba. Yote aliyoyaongea mahali hapa ndivyo ilivyo, mtumishi wa Baba. Ndivyo ilivyo mwana wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Yote tunayopewa hatupewi, sio mchezo. Tukio la Jumapili la mfalme kupewa heshima mbinguni na duniani sio tukio la kitoto. Ni tukio moja kubwa sana, hata uliandike ni kumbukumbu zako. Ni tukio kubwa sana katika ulimwengu wa roho, kimefanyika kitu cha ajabu katika ulimwengu wa roho. Japokuwa mambo ya rohoni hayaonekani, lakini yaliyo kwenye mahali hapa madhabahuni ni makubwa. Kama mngepata neema ya kuyaona mngeshangaa sana. Yaliyokuwa yanaendelea hapa siku ya Jumapili, kabineti ya mbinguni yote ilikuwa hapa. Mambo yaliyokuwa yanaendelea hapa ni makubwa katika ulimwengu wa roho. Sema tuyaone tu katika mwili. Eneo hili lote Jumapili lilibadilika, halikuwa kama hivi ilivyo. Lilibadilishwa katika ulimwengu wa roho. Makerubi, maserafi tanda kote kote wamegadi na silaha zao. Ni mambo makubwa yaliyokuwa yanaendelea hapa katika ulimwengu wa roho, kwa habari ya utawala, kwa habari ya mfalme kuvikwa mamlaka mpya, kuvikwa utumishi mpya, nguvu mpya, vitu vipya vya kimungu ndani yake. Hebu jiulize wewe uliyekaa hapa, una nini wewe mpaka Mungu anatenda makubwa mbele yako? Umemfurahisha nini mfalme Zumaridi? Au Mungu Baba umemfurahisha nini? Hakuna ulichomfurahisha, ni kwa mgongo wa mfalme Zumaridi peke yake. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa. Yale tunayoyapokea mbele za Baba ni mambo makubwa sana sana sana. Wewe unaweza ukaona ni ya kawaida. Kama ni ya kawaida, nenda Moravian. Ukiyakuta ndipo utakuta ya kawaida. Nenda KKKT, ukiyakuta uone ya kawaida. Nenda Roma, ukiyakuta usiyachukulie kawaida, mtumishi wa Baba. Kama hautayakuta popote pale, ukayakuta peke yako tu, fungua television, ukiyakuta yaone ya kawaida. Ingia YouTube, ukiyakuta watumishi wangu wengine, basi achukulie simu tu ya kawaida, maana umeyakuta kule YouTube. Lakini nakwambia hautayakuta. Ni mambo makubwa ya pekee. Leo hapa sisi kina nani? Wanashuka malaika wa mbinguni mahali hapa. Ni kina nani sisi? Wanateremka malaika wa mbinguni watakatifu. Tunasikia hata sauti zao. Kule ni sauti za mapepo tu. Na mapepo viongozi wa mapepo walielia kusudi watekeshe redio zao pale warushe duniani. Lakini mahali hapa unasikia sauti ya mimi ni Ibrahimu, mimi ni Musa, mimi ni Elia, mimi ni Habakuki, mimi ni Yeremia, mimi ni Amos, mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni nani, mimi ni nani. Wewe, yote haya ni mambo yanatisha mwana wa mfalme. Mtu anakuja na matatizo yanaondolewa, inazaa kama ndani yake. Mtu anakuja na magonjwa, mizimu yanaondolewa, unazaa unabii ndani yake. Mtu anakuja amejaa giza nene, haelewi A to Z ya mafundisho ya mfalme hayaelewi, amejazwa makaki yanaondolewa, na kishaondolewa yeyote anayejua kweli inazaa kama ndani yake. Ni Ni mambo makubwa, tusiyachukulie kawaida, tusiyachukulie simple. Jamani, tugeuke kabisa. Hii neema ukiichezea, hata walioichezea wanaitafuta hawaipati. Hata walioichezea leo wanatapatapa huku na kule, hawaipati neema kama hii. Upendo alionao mfalme hawaupati, wanautafuta kwa udi na uvumba, kila hawaupati popote. Simameni kabisa watumishi wa Baba. Kila mmoja apiganie alicho nacho. Kila mmoja. Wanawali 10, kwamba bwana harusi alipokuja akakuta wanawali 5 wamejaa mafuta. Wanawali 5 wakakutwa hawana kitu. Umeona? Wakakuta taa zao zimezimika, hazina mafuta. Ndio sisi sasa. Upande sisi kuna watu wana vitu vya kimungu ndani yao. Vipi vimetulia? Kuna wengine wana kawaida, anaona kawaida tu, kwa hiyo anakuwa hana mafuta kwa sababu ana roho ya mazoea ndani yake. Hana kitu cha kimungu ndani yake kwa sababu ana roho ya mazoea. Kwa hiyo umefikia sasa wakati wa Zumaridi kujulikana duniani, unajikuta huna mafuta. Huna mafuta, unatembea na nini? Bwana harusi amefika sasa, anataka ajulikane katika uso wa dunia, atembee katika uso wa dunia, aitikise dunia, dunia ishangae na kulia na kusikitika na kushangaa, haya mambo gani? Unakutwa mwenzangu na mimi mwingine hauna mafuta. Wakati Zumaridi anaweka mafuta ndani yako, wewe ulichukulia kawaida, uje usije, upokee usipokee. Umeona? Unajikuta hauna mafuta, hauna, sio mafuta hata. Sio mafuta hata. Mafuta ni nguvu ya Mungu ndani yako, ni ile kalama, ni ile utukufu wa mfalme ndani yako. Bwana harusi anataka sasa ajulikane katika dunia. Bibi harusi afikia hatua kuokolewa, ambaye ni dunia nzima. Bibi harusi wamjue Mungu, akuwe na wasaidie, ambaye ni mume wao wa dunia nzima. Wamjue, awavike pete, aunganishe. Duniani kote wavike pete na Mungu Baba. Awahesabie haki wanadamu kupitia matendo na ishara za ajabu duniani. Sasa unakuta wewe ulikuwa umezembea kipindi mfalme anapanda mafuta ndani ya wanadamu. Wewe ulikuwa unazembea, unaona kawaida, hautetemeki, hauna hofu, mara uje, mara usije, sio kupokea. Sasa unakutwa siku ya bwana harusi kutaka kujulikana katika dunia, achukue bibi harusi wake amrudishe paradiso, amrudishe mbinguni, unakutwa huna mafuta ndani yako. Wanakuwepo baadhi wenye vitu vya kimungu ndani yao, baadhi hawana vitu vya kimungu ndani yao. Mungu atatembeaje na wewe huna kitu? Huna kitu. Ulikuwa na mizaa kipindi bwana harusi Zumaridi anagawa mafuta, ulikuwa umejaa mizaa. Unaambia acheni mizaa, mizaa umeitanguliza. Acheni kawaida, kawaida umetanguliza. Acha hiki umekitanguliza. Mafuta yanazidi kumiminwa tu kwa kanisa. Yanamiminwa tu kwa kanisa. Anayekaa sawa yanaingia ndani yake. Ambaye ana mazoea yanaingia yanatoka. Ambaye hana mazoea yanatulia ndani yake. Yanakaa yanasubiria wakati. Wewe umejaa mazoea, umejaa kawaida, yanaingia yanakauka. Yanatoka yanakauka. Sasa bwana harusi amefikia hatua sasa ya kuijia harusi, bibi harusi. Ya kumwijia, ya kujitukuza duniani kote, dunia yote mjue Mungu wao mmoja. Imtambue kwa matendo, kwa matukio, dunia ichukue, aipeleke katika ufalme wa Mungu. Unakuta mwenzangu na mimi, unakuta huna kitu. Huna mafuta ndani yako. Huna kipindi baba anagawa, unaangalia tu. Au unapokea kila kunaangusha kwa mambo yasiyopendeza Mungu. Unakuta huna mafuta kwa mizao ulionayo. Huna mafuta. Mfalme anatamka hiki, wewe unaenda kinyume na kile ambacho kimetamkwa na mfalme. Mahubiri yote ni pesa tu. Toa, utainuliwa, utapata magari, utapata nini, utapata mke mwema, utapata magorofa, hakuna mambo ya kiroho. Hautayapata mambo kama kufundisha hapa kukomaza roho yako, ya kuzidi roho yako kuipa hofu ya Mungu na Mungu akae katika upande wako. Mafundisho yote kwa ubarikiwe. Mafundisho yote ni hela tu. Mafundisho yote ni hela tu, ni kutoa toa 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 toa. Utasoma hela mpaka utauza na kiwanja. Mpaka utabaki maskini.
Wa Mungu. Mpaka utauza mpaka vitu vyako vya zamani, utauza viwanja, utauza magari, unapeleka sadaka. Nibarikiwe. Unauza likiwanja lako la bei kubwa, unaenda kuliuza, unapeleka kanisani sadaka. Unapeleka akaunti yako kanisani, unaikomba yote unaipeleka. Ubarikiwe. Na ndivyo wanavyofanywa. Mpaka pesa zinaisha akaunti zinasombwa, zinapeleka kanisani. Wanauza majumba, wanauza majumba, wanauza mpaka maviwanja. Wanaambiwa nimeambiwa na Mungu hivi, uza kiwanja. Mtu anauza kiwanja, anapeleka ile kanisani. Anafanya hivi, anauza gari yake, anapeleka kila kitu, anapeleka kanisani. Mpaka mtu anabakia moja maskini. Kakomboa kila kitu, kama mali zilizokomboa. Lakini hapa unapewa mafundisho ya mpaka ya roho yako ya baadaye. Unapewa maandalizi ya maisha yako ya baadaye katika ufalme. Unapewa maandalizi ya maisha yako ya karama yako hapo baadaye katika dunia, kwamba tunza huduma yako, itazaa matunda haya. Kaa katika roho, kaa katika roho, acha mambo haya, acha mambo haya, Mungu apande kitu ndani yako uzae matunda. Tuliza ufahamu, tafakari, acha mabaya, acha mizaa, kimbia dhambi, utende hiki. Pitia njia ya Mungu hii hapa. Utende hiki. Ni mambo mengi sana ambayo tunaelekezwa na Baba. Ni mengi sana tunayapata. Na haya ndio yanayozaa huduma ndani yetu. Haya ndio yanazaa karama, yanazaa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu haiwezi kuzaliwa ndani yako bila mafundisho. Hauwezi kupokea hofu ya Mungu ndani yako mafundisho yapokei. Hofu ya Mungu hautaipata hata siku moja. Hofu ya Mungu inatokana na mafundisho.